Kwa hiyo sisi tumeelewa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamoja na hivyo kuna ahadithi nyingi za kukemea mambo haya na kuyakataza. Katika dini haparuhusiwi kuongeza lolote ndani ya dini yetu. Kama kuna takhsisi katika mambo, basi si katika jambo la dini, katika mambo mengine, ima wasaili hizo au katika mambo mengine, lakini si katika jambo la ibada. Ukaanza kuliletea ufundi jambo la ibada, ukalitengeneza, ukalifanya hivi na hivi. Ndivyo walivyoharibu manasara na Mayahudi dini yao kwa kuruhusu kuyaingiza mambo yasiyokuwemo. Sasa tukirudi katika nukta ya mwisho, yeye anasema kwamba kama hivi tunavyofanya ni makosa, basi wao wako tayari kwenda motoni. Kaburat kalimatan takhruj min afwahihim, Allahu almusta'an. Mimi hapa kwenye sehemu hii sitamjibu jawabu la moja kwa moja, si wao wanajifanya wana elimu nyingi. Nitampa homework kama ataitaka, badala ya kutumia akili nyingi na ubaramaki mwingi, kawa mtu hajafanya aliza hivi bana enda kule. Mimi nilikuwa nataka kujua tu hivi wanawazuoni wetu wa Kiislamu wanasema nini kuhusu mtu mwenye kutoa kauli za aina hii. Homework hii inatoka kwa watu wote pamoja na mlengwa huyo mwenye maneno haya ambaye mtayasikia, tutayambatanisha maneno yake. Mtu akiwa anasema kama jambo kadhaa ni baya na linalipelekea motoni, basi mimi au sisi, mimi niko tayari au sisi tuko tayari kwenda motoni, hata kama jambo hilo anaitakidi kwamba ni jema, yeye anaitakidi kwamba ni jambo jema, lakini akasema tu maneno haya kwamba bwana, kama hili mbaya, basi mimi niko tayari kwenda motoni. Kauli hii wanazuoni wa Kiislamu wanasemaje? Wanaitazama vipi? Kabla ya kutumia kile, wajua hili jambo linawezekana kwa kuwa ni jambo zuri, kama vile kusema kuswali. Mimi nataka kujua wanawazuoni wanaeleza nini kwa mtu anayesema kauli kama hii, hata kama jambo ambalo analitakidi ni jema, akasema jambo hili bwana, kama jambo hili bwana haramu bwana, bwana iwe tu haramu, mimi niko tayari kwenda motoni. Mimi naona kwamba hili ni sawa bwana, lakini hata kama haramu basi haya na iwe haramu, mimi niko tayari kwenda motoni, wal iyadhu billah. Nini mauqifu ya wanawazuoni kwenye kauli ya aina hii? Mkisema sisi hatujui bwana, tutawaelezea kwa nini wanawazuoni wanachokisema. Hata nyinyi kafanyeni homework hiyo. Atakayeweza alete kesho kuleta alete, kesho iwezekane wiki ijayo, mwezi, nitawapa hata miaka miwili. Sisemi kitu, nataka mniambie nyinyi nini maana ya nini hukumu ya kauli hii. Tafuteni muangalie. Jambo la pili, mtu mwenye kusema kwa kukata kauli mtu fulani ni mtu wa peponi au mtu fulani yuko peponi, akakata kauli moja kwa moja, au ni katika watu wa peponi, kwamba huyu fulani huyu ni katika watu wa peponi huyu, na kama siku ya kiyama tukienda hatukumkuta peponi, basi tutafanya maandamano au tutafanya mgomo au tutapigana mpaka atupelekwe peponi. Sijui atamfanyia mgomo nani, sijui atamfanyia maandamano nani, sijui atapigana na nani, na sijui kwa uhakika gani mtu anaojikatia kwamba fulani lazima awe mtu wa peponi. Je, mwenye kusema kauli kama hii nini hukumu yake? Tusitumie zile wajua pale kuna hivi. Haya maneno yameshasemwa hapa nchini na watu katika upande huo wa masufi. Mimi nataka kujua, tusitaki kauli yako, nataka utafute kauli za wanawazuoni wanasema nini juu ya mtu mwenye kukata kauli ya moja kwa moja kwamba huyu fulani ni mtu wa peponi, na kama kiyama tukienda tusipomuona kwenye pepo tutapigana mpaka ende peponi. Hii lugha ya kupigana haipo. Huyo msemaji alisema tutafanya maandamano.
Sisi kutoka wapi kwenda wapi, lakini watafanya maandamano, kwa nini fulani hayuko peponi? Sasa naongeza tu lugha hii nyingine kwamba tutafanya maandamano au tutafanya migomo au tutapigana. Mtu kutoa kauli kama hizi, wanawazuoni wanaeleza nini? Wanawazuoni wa Kiislamu? Au msemaji akata kauli moja kwa moja kwamba fulani huyu ni mtu kwa sababu huyu kutokana na mambo yake yalivyo, au ni peponi moja kwa moja. Je, mnasemaje kuhusu kauli ya Al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake aliposema babun la yuqalu fulanun shahidun? Al-Hafidh akaitolea maelezo pale akasema ay ala sabili al-qat'i bidhalika illa in kana bilwahyi, kwa njia ya kutinda hilo, kwa njia ya kulikata hilo, isipokuwa kwa njia ya wahi. Ndio maana sisi Ahlus Sunna katika misingi yetu twasema wale waliokufa Uhudi wote, si Mtume swalla salam aliwashuhudia janna kwamba ni shuhada, basi wale ni mashahidi watu wa peponi. Kwa nini? Kwa sababu ya wahi. Al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, sisi tunakata kabisa kwamba wao ni watu wa wapi? Peponi, kwa sababu aliyetuambia hivyo ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kila aliyetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Ukasha na wengineo, sisi tukakata kauli kwamba hao ni watu wa peponi. Na wale aliokata kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni watu wa motoni, kwanza atakayekufa kafir, kina Amr bin Luhai, kina Abu Lahabi na wengineo ambao Mtume au Qur'ani imekata kauli kwamba kwa kuwataja hasa kwamba hawa ni watu wa motoni, hao ni motoni, wala tuna shaka na tunakata kauli. Lakini Waislamu wote tunasema kwa ujumla tutaraji kwamba hao ni katika watu wa peponi, tutarajia hivyo. Lakini kukata kwamba huyu hapa fulani, huyu ni mtu wa peponi. Kwa nini? Kwa sababu wakati alipokufa asema la ilaha illa Allah. Wanawazuoni, hebu mrejee Al-Munawi katika Faidhul Qadir, mrejee Badruddin Al-Aini katika Umdatul Qari na wengineo na wengine wengi tu, wana maelezo gani juu ya kukata kauli? Hata kama kweli umeyashuhudia mema yake, sema tu kwamba nahsabuhu kadhalika wallahu hasib wala nuzakki ala Allahi ahada. Tunamdhania hivyo, kudhaniana kheri kupo, lakini si kukata kauli ala sabili alqat'i, ay ala sabili aljazmi, illa in kana min tariqi alwahi. Sasa haya ni katika zile changamoto au katika homework ambazo nilikuwa nimezitoa, kwamba mtu anaposema maneno ya aina hii, wewe alalimu alallama, mtu atamka maneno haya kwamba bwana, kama jambo fulani hili ni haramu, sawa, mimi niko tayari kwenda motoni. Wanawazuoni wanasemaje?